Ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online. Usisahau kusubscribe na kulike YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapoweka. Naam, leo nimeweza kutembelea katika soko la Ngaramtoni liloko upande wa kata ya Olturumet, ambapo baadhi ya wafanyabiashara wa eneo hilo wamekuwa wakilalamikia kuhusiana na mazingira, hasa uchafuzi wa mazingira. Soko hili wamekuwa wakileta uchafu wote katika eneo hili ambalo kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya biashara zao hapa, ambapo wananchi hawa wameweza kulalamikia uongozi wa soko ili kuweza kutoa uchafu huu basi kupeleka sehemu husika. Naam, nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika soko hili na utaenda kuwasikia kilio chao hasa kwa viongozi kwa ajili ya kuweza kuondoa uchafu huu hapa na kupeleka sehemu husika.
Mimi naitwa Steven Sambeke. Ninashukuru sana kwa kuja kutuangalizia hili jambo lililoko mbele yetu hapa. Kwa kweli imekuwa ni changamoto sana kwa sababu tunalalamika kuhusiana na mazingira haya ya tufanyiwe usafi kidogo, imekuwa tusikilizwi. Sasa nina jambo langu moja ambalo linaniuma sana na linatuuma sana. Ni uchafu ambao umeshakuwa ni mkubwa hapa mbele ya hawa wafanyabiashara ambao wangetakiwa wafanyiwe usafi kulingana na jinsi walivyo na mazingira ambayo hayaruhusu kwa sasa hivi. Nikijaribu kuangalia kama ni ushuru wanalipa, kama ni suala la usafi linafanyiwa, wanafanya usafi ndio, lakini hawana maeneo rasmi ya kupeleka uchafu, na uchafu wa soko lote ambalo lina soko lote ambalo lina maeneo ya soko ambalo linafanywa usafi, wanaleta uchafu maeneo haya. Sasa kwa kweli tunasikitika sana, kwa sababu mimi binafsi nikiwa kama mwenyekiti wa soko nimeonana na mtendaji wa kata hii ya Olmotonyi, Olturumet, nikamuomba embu achukue jukumu la kuja la kushirikiana na sisi tuondoe huu uchafu, angalau iondoke mbele ya hawa watu, kwa sababu hali ya sasa hivi ni mbaya. Kwa mlipuko wa kipindupindu naona imekaribia na inaendelea na ipo. Sasa mimi binafsi kama mwenyekiti wao ninaomba ili malalamiko niliyowapelekea wao, mimi nataka tu niwaombe kwamba kwa nini hatulishughulikii ipasavyo. Ina maana uzalendo hamna na utu hamna. Hiyo watu walioko hapa ni vizuri tu tungewathamini kama watu ambao wanahitaji kutendewa haki zao. Kwa hiyo ombi langu sana, ninaomba watusaidie kwa haraka sana huu uchafu uondoke hapa. Na maana hakuna aliyegoma kulipa ushuru. Walijaribu kuweka mgomo. Mimi kama mwenyekiti wao niliwashughulikia na niliwahamasisha wasisitishe swala la ukataji wa ushuru, la upokeaji wa ushuru, wa utoaji wa ushuru wa mapato ya serikali, kwa sababu tukikwamisha zoezi la serikali haikuwa ni sio sababu ya sisi kukwamisha, kwa sababu tutakuwa kinyume na sheria. Na vile vile sisi kama tumeitii serikali, na serikali na yenyewe inatupaswa itutii na ituheshimu.
Kwa majina yangu naitwa Samuel Michai. Kero yangu sana ni takataka ambayo iko sehemu ambayo tunafanyia kazi, na tulijaribu kuongea na mwenyekiti wa soko na alishasema kwamba ameshaongea na mtendaji, ila majibu hatujayapata kwa sababu kila tunapofika sokoni tunalipa ushuru, lakini naona kama ushuru wetu haifanyi kazi. Maana kama malalamiko yameshaenda ngazi za juu na ngazi za juu hatujaona chochote walichokifanya, tunaona kama si hatujafanyiwa haki. Na unavyoangalia kwa sasa hivi mlipuko wa kipindupindu imeshaingia, na maana si hapa tuko katika matatizo au katika hatihati ya kupatwa na kipindupindu kwa hali iliyopo, na ndio sehemu ya kutafutia riziki kwa ajili ya familia na watoto wetu. Kwa ombi langu kwa muhusika au anayehusika kwa ajili ya hawa wakusanya uchafu, labda kama hamna eneo sahihi waliotenga kwa ajili ya uchafu huo, watafute namna, kwa sababu sisi tunaumia.
Kwa majina yangu naitwa Kulei. Mimi ni mkaaji wa hapa Mtoni hapa. Nimekaa kwa kweli, mazingira sio mazuri sana. Tumejaribu kuongea, Ili hata kama nani la taka litakuja kuchukua, ndio hivyo limenyamaza kimya. Sasa mazingira yamechafuka kiasi ambacho kwa kweli hata yanatisha. Tukijaribu kuangalia kiafya kibinadamu hayastahili kabisa, na tunashindwa kuelewa kwa nini hawaji kusoa. Sijui tutasemaje ili tuweze kusikika. Serikali iko pamoja na sisi, lakini mbona itutendei haki? Ingetendea haki ingekuwa issue. Tungeonekana na sisi kwamba tuko ni watu. Umeona eh? Sasa ningeliomba serikali ya chini na iliyoko pia madarakani juu ijaribu kuangalia hili swala la uchafu, kwa sababu uchafu ndio unaleta kipindupindu, unaleta kila kasi ya maradhi. Na hata ukijaribu kuangalia sasa hivi maradhi mengi yako kwa ajili ya uchafu. Mtu anakuja hapa sokoni akifikiri anakuja kununua, anakuja kunyanyua maradhi yaliyoko hapa anapeleka nyumbani kwake. Sasa ningeomba serikali itutendee haki. Ndio mimi naweza nikaongea kwa siku ya leo. Na wewe pia mheshimiwa ujaribu kufuatilia ili kama tutaweza kusaidika.
Naam, Asalo TV Online pia imeweza kumtafuta viongozi wa eneo hili upande wa kata ya Olturumet, ambapo niweza kuzungumza na mtendaji ndugu Elihuruma Langris ili basi kuweza kujua kwamba wao kama viongozi wanafanyaje sasa ili kuhakikisha kwamba wanawasaidia wananchi au wafanyabiashara wa eneo hili.
Kwa majina naitwa Huruma Langris Ibrahim, mtendaji wa kata ya Olturumet iliyopo halmashauri ya wilaya ya Arusha.
Mheshimiwa, karibu sana, hebu tuambie kuhusiana na swala la usafi wa mazingira, wananchi wajikinge hasa kuhusiana na magonjwa ya mlipuko. Karibu.
Kama ambavyo tunavyosikia kwa mikoa ya wenzetu huko, kuna hali kidogo ya changamoto ya magonjwa ambayo yanatokana na mazingira, na hii kutokana na hali ambazo tulizonazo za mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha baadhi ya mlipuko wa magonjwa yale ambayo yanaendana na mvua. Na mimi rai yangu kama mtendaji wa kata katika eneo langu hili la kata ya Olturumet, kwa tunashukuru hali ya usafi si haba, tunapambana. Kwa bahati nzuri tuna wakala wa taka ambaye anatusaidia kukusanya hizi taka ambazo zipo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo na sisi kama uongozi tunaendelea kusisitiza kwa wale wananchi wote ambao wanatambua kwamba mazingira yao sio rafiki, wanahakikisha wanazoa taka. Lakini pia kwa kushirikiana pia na wadau wa mazingira pia tunao ambao wanatusaidia kupita kwenye baadhi ya maeneo yale yenye changamoto na kuhakikisha wanaweka zile changamoto vizuri ili kuhakikisha taka zinakuwepo mahali salama na zinachukuliwa kwa wakati ili kuepusha hayo magonjwa ya mlipuko na sisi asije kutokea kwenye kata yetu. Kulikuwa kuna changamoto hiyo ambayo nafikiri tulikwisha wasiliana na mzabuni ambaye alikuwa na mzabuni ambaye anahusika na uzoaji wa taka. Maana ile ilikuwa imewekwa kama collection point kwamba taka zikusanywe mahali pale ili sasa yule mzabuni aweze kufika na kuchukua taka kuzisomba katika lile eneo. Na tayari tumekushaweka utaratibu vizuri. Alikuwa kidogo na changamoto za madai yake ya malipo, aliyekuwa anamdai mzabuni wa usafishaji wa soko, ambao sasa hivi amekushaweka utaratibu vizuri, kwa muda si mrefu zile taka pale zinaweza zitaondoka muda si mrefu. Na tumekusha kaa nao, tumekusha kubaliana, na nafikiri ndani ya wiki hii zile taka zote pale zitatoka.